Mtazamaji wa PDK Generation, miaka zaidi ya 13 iliyopita dunia ilipata kumpoteza the king of pop music ambaye wengi mnamfahamu kwa jina la Michael Jackson, MJ. Na shida kubwa iliyopelekea Michael Jackson kupoteza uhai ni tatizo linalojulikana kama overdose ambayo ilikwenda kupelekea cardiac arrest. Moyo wake ulishindwa kufanya kazi na akapoteza maisha. Sasa leo ni siku ambayo dunia inaadhimisha siku hiyo ya kitu kinachoitwa overdose, ambayo hii overdose maana yake ni matumizi yaliyopitiliza ya dawa ama matumizi ya dawa kwa kiwango ambacho ni cha juu kuliko inavyotakiwa. Sasa hali hii inaweza kupelekea madhara mengi sana ikiwa ni pamoja na kifo. Na hiyo ndio iliyompata Michael Jackson kwa mwaka huo wa 2009 baada ya kutumia kwa kiasi kikubwa dawa za aina fulani ambapo miongoni mwazo ni lorazepam, na baadaye ilikuja kuonekana propofol pia alitumia, ambayo ilikuja kusababisha cardiac arrest. Kwa hiyo ilikuwa ni overdose ya hii propofol pamoja na dawa nyingine ambazo alikuwa anazitumia. Na alikuwa anatumia kwa ajili gani? Alikuwa anatumia kwa ajili ya kumsaidia apate usingizi. Anajiandaa kwa ajili ya kwenda kufanya tour duniani kote, lakini kwa bahati mbaya kutokana na overdose ya hii propofol akapoteza maisha. Kwa hiyo na sisi kama PDK Generation siku hii ya leo tunakwenda kuelewesha tu vitu vichache ambavyo jamii ni vizuri kavifahamu, hasa kwenye hizi dawa ambazo zinaweza zikasababisha dependence, ambapo sasa hii dependence ni utegemezi wa dawa, na mtu akishakuwa na utegemezi huu wa dawa au wengine wanaweza kutumia uraibu wa dawa, inakuwa ni rahisi kujisababishia overdose. Na ukishasababisha overdose kama nilivyosema, matokeo yake ni mabaya na ni mengi sana, na kubwa zaidi ni kifo. Kwa hiyo baadhi ya dawa ambazo zinaweza zikasababisha dependence ama utegemezi ni dawa zinazotumika kwa ajili ya maumivu, kwa ajili ya kupunguza maumivu ya aina fulani fulani, na hizi ni opioid analgesics pamoja na benzodiazepines kwa wale ambao wanakosa usingizi na matatizo mengine ya mfumo wa fahamu. Sasa kwenye kutumia dawa hizi ni muhimu sana tukazingatia ushauri wa wataalamu, kwa maana ya madaktari, wa famasia, nurses ambao wanatuhudumia katika vituo vya afya, kwa sababu dawa hizi ukizidisha inakuwa ni sumu. Yaani dawa inatakiwa itumike kwa kiwango ambacho kinatakiwa. Ukipunguza inaweza isifanye kazi yake, ukizidisha inaweza ikafanya kazi yake, lakini pia ikakuletea madhara ambayo ni toxic kwa mwili wako. Kwa hiyo it is very important kuzingatia matumizi sahihi ya dawa, especially hizi ambazo ni opioid analgesics pamoja na benzodiazepines. Benzodiazepines ni dawa kama ambayo wengi mnaifahamu inaitwa Valium, ambayo wengi wanainywa ili wapate usingizi kwa wale ambao wanakuwa wanakosa usingizi. Lakini it is very important. Kwanza dawa hizi ni controlled. Hizi ni controlled medicines kwa maana zina utaratibu wake maalum ambao inatakiwa kuzingatiwa wakati wa kuzitoa. Kwa hiyo na mamlaka zimeweka hayo mambo very clear kwa Tanzania, kwa maana ya TMDA wana control dawa hizi na matumizi yake. Kwa hiyo ni muhimu sana tukazingatia matumizi ya dawa hizi yawe kwa njia ambayo inatakikana na kwa kitaalamu, kwa jinsi ambavyo inatakiwa. Mtu asije akaenda kwenye pharmacy au sehemu gani kujinunulia tu dawa kama Valium akawa anatumia kiholela, inaweza kampelekea akapata overdose ambayo itampa matatizo mengi sana. Sasa kwa wale ambao tayari wana tatizo hili la overdose, wanatakiwa kufanya nini? Overdose ya vitu kama hizo Valium, au kuna wengine wametumia madawa ya kulevya pia kama heroin wakapata overdose. Kwa Tanzania tayari kuna Matibabu yake yapo na kuna kliniki kwa mfano za methadone ziko sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo jamii nzima kwa ujumla inatakiwa kuwachukua watu hawa na kuwapeleka katika kliniki hizi ambazo zinatoa matibabu kwa watu ambao wamekuwa waraibu wa madawa haya ambayo inasababisha dependence, ambayo inakuwa ni rahisi kwao sasa kuji overdose. Kwa hiyo wakienda kwenye kliniki hizi za methadone ambazo pia kuna wataalamu wa psychology na wa matibabu mengine, watapata matibabu ambayo ni sahihi kwao. Kwa hiyo jamii nzima inapaswa kuhusika kwenye kuwasaidia hawa, na hata wakishaenda clinic wanavyorudi pia jamii inatakiwa ikae nao, kwa sababu hawa hawahitaji tu matibabu ya hiyo methadone peke yake. Kisaikolojia pia wanatakiwa kupata matibabu, na namna ya kuishi huku mitaani pia inatakiwa wasaidiwe, wapewe kazi kadha wa kadha ili waweze kuwa busy, ili waweze kuendelea na maisha yao ya kawaida. Kwa hiyo tatizo hili la drug overdose lipo na jamii inapaswa kushirikiana pamoja na wataalamu wa afya kiujumla kwa ajili ya kuwasaidia hawa ambao wana tatizo la dependence ambalo ni rahisi kupelekea tatizo lingine la overdose. Na hii ni kwa dawa zote, lakini ambazo zimeonekana zinakuwa na madhara makubwa ni hizi ambazo ni za kuzuia maumivu au kupunguza maumivu, pamoja na hizi za kuwasaidia watu walale, wale ambao wanapata insomnia. Wengine walikuwa wanatumia Valium kama nilivyosema na lorazepam na dawa nyingine ambazo ni benzodiazepines. Sasa hizi ukizidisha unaweza ukaleta matatizo makubwa ikiwa ni pamoja na kifo kama ambavyo ilitokea kwa Michael Jackson ambaye alikuwa anatumia dawa kama lorazepam, lakini baadaye akatumia propofol ambayo ndio ilikuja kuonekana ndio ilisababisha cardiac arrest ambayo ilipelekea kifo chake. Kwa hiyo let's take care, tuwe makini sana kwenye matumizi ya dawa, especially hizi ambazo zinaweza kusababisha addiction au dependence, ambayo hiyo sasa inaweza ikapelekea kirahisi mtu kuji overdose. Mtazamaji wa PDK Generation, nafikiri umegain kitu kwa siku hii ya leo na tukutane katika makala ijayo tukizungumza jambo lingine la kiafya. Kwa wewe ambaye bado huja subscribe, na kukumbusha usubscribe kwenye channel hii ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya peke yake. Bye bye kwa sasa.